Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 9, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Rosalia wa Palermo. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Rosalia anaheshimiwa sana kisiwani Sisilia, karibu na Italia, alimozaliwa na wazazi wa jamaa bora. Alipopata umri wa makamo, aliacha anasa za dunia walizozoea kukimbilia vijana wanawake, akaenda kukaa pangoni karibu na Palermo. Mle pangoni huonekana altare iliyochimbwa maweni. Baadaye alihamia mahali pa upweke mlimani Pelgina. Huko ndiko alikokaa mpaka kufa kwake. Alisali na kufanya kitubio. Miujiza mingi imetendeka kwa maombezi ya Mtakatifu Rosalia, na mapango yote mawili yametengenezwa kuwa kanisa. Watu wengi huenda kusali humo. Alifariki mwaka 1166.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Rosalia, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Rosalia wa Palermo, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.